Katika vipindi vilivyopita nyuma niliwahi kuahidi kwamba itafikia sehemu nitakuja kuwafundisha kuhusiana na Cosmic Energy. Wakati ule tunasoma kuhusiana na meditation, niliwaambia itafikia sehemu nitawafundisha kuhusiana na Cosmic Energy. Hivyo katika video hii nitakufundisheni ni nini Cosmic Energy, ina kazi gani, ina faida gani na ina msaada gani kwa mtu mwenye kuipokea, na kwa nini huitwa zawadi katika zawadi za meditation ambazo mtu akipokea hupanda ranki yake kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa kuanza, Cosmic Energy ni nini? Tukiangalia kwanza kabisa, fahamu ya kwamba ubongo wako kazi yake sio pekee kutengeneza na kufikiria peke yake, lakini pia kazi yake ni kupokea, yani hufanya kazi kama receiver vile vile, yani kupokea. Inategemea unazungusha mawimbi wapi na utapokea maelekezo vema. Mathalan, tunapokuja kwenye maelezo ya Cosmic Energy, kwanza kabisa fahamu ya kwamba Cosmic Energy ni nguvu ya roho ambayo ipo kila sehemu. Waliokufuru huita Mungu hii energy, lakini walioshukuru huita malaika wa Mungu ama betri za roho. Roho yako ni sawa na simu inayoishiwa chaji, muda mwingine hujichaji automatic, lakini muda mwingine inategemea wewe mwenyewe unataka iwe na chaji kwa asilimia ngapi. Cosmic Energy ni nguvu ambayo ipo kila sehemu aliyopo mwanadamu, ambayo inamfanya atambue au ajue ya kwamba kila kitu kimeunganika na vyote huenda kwa hesabu na pia mizani sawa, na anaweza kuwa ama kufika ama kusikia chochote pale pale alipo ikiwa atakuwa na maarifa. Kila kitu kimeunganika na kimeungana, yani wewe, dunia, galaxy na kila kitu. Jinsi tunavyoishi maisha yetu ni kutokana na haja na uthubutu tulionao na kile tulichopangiwa kwa mizani yake mwenyewe, roho ya kwanza ama chanzo cha roho. Mara nyingi watu wengi hupokea nguvu hizi kwa kupitia fikra, yani pale fikra chanya inapokujia ama watu wengine ama mazingira yako kuwa vizuri, basi huwa ni kama redio yenye kupokea transmission kutoka kwenye roho iliyotakasika ama zilizotakasika kuja kwako. Watu wengi huwa hawatambui hili pale nguvu hii inapokuwa inawashukia, na watu wenye imani husema nimeongozwa na Roho Takatifu katika kufanya hili. Lakini pia wapigaji hudanganya watu kwa kusema hivyo, kinachobaki kwao ni kujideceive wao wenyewe, yani mtu ukidanganya, kwa sababu siku zote mtu anayedanganya yeye ndo anayeumia zaidi kuliko yule aliyemdanganya. Kuna ishara tofauti tofauti kwamba muda huo wewe unapokuwa Cosmic Energy na kuingia katika maisha yako, zipo ishara nyingi na zipo ishara tofauti tofauti, lakini hapa nitakutajia kwanza za awali ambazo utakaa utazifikiria na utazijua. Cosmic Energy aina ya kwanza inaweza ikamfuata mtu kupitia msukumo wa ghafla. Ndiyo, unapokukuta msukumo wa ghafla ambao ni chanya wa kukusukuma ufanye kitu ama kuanza jambo, unajikuta unatamani ama kulipenda katika roho yako, yani kabla hujafanya unaanza kusikia raha rohoni, ambapo hiyo unakuta moja kwa moja inakuongoza kurudi katika makusudio ama sababu ya wewe kuwa hapa duniani. Yani unakuta inakuteka ile hali kurudi katika kujifikiria kwamba what's really your purpose is. Lakini pia tukienda katika aina ya pili huwa ni ndoto. Hii kutokana na baadhi ya watu waliotangulia kabla yetu na mafunzo ya dini na mitume kufundisha kwamba watu wengi hujichaji automatic, yani ile inayokadiriwa ama ile iliyokadiriwa wanapoingia kulala usiku. Maana kiimani usingizi ni nusu kifo, yani ukiingia kulala roho inakuwa inatoka na kwenda anapopataka Mwenyezi Mungu. Haya mafunzo yapo kidini pia. Ndio maana pale unapolala unaweza kupokea ujumbe kutoka katika mwili na roho yako, vile vile kuwa na ndoto ambazo kwa hakika hukuwahi kujua kabla, mfano taarifa ama maarifa ya kitu. Mwanzo wa maarifa ya wengi ni kupitia mawazo na ndoto. Yani unakuta mtu aliwahi kuota kitu fulani akajua kabisa kwamba if I invest this one I can do it. Tukienda aina ya tatu ya cosmic energy ambayo watu huwa wanapokea huwa ni kupitia subconscious mind. Yes, hii hutokea hata wakati wa kuangalia video ama movie, kisha inakupa majibu ambayo ulikuwa unajiuliza. Yani kama vile tuseme umekaa unaangalia movies afu wale karakta wake wanakuwa wanakupa taarifa ya jambo ambalo unajiuliza muda mrefu, kisha unakuwa umepata majibu yake. Yani kuna kitu ambacho ulikuwa unajiuliza mara kwa mara, alafu unaona wale unaoangalia kwenye TV kama vile wanakuwa wanakupa yale majibu ambayo wewe ulikuwa unajiuliza. Ama pia kusikia muziki ukiwa umebeba ujumbe ambao ulikuwa unautaka kusikia. Yani ukisikia huo wimbo unakuwa unasikia imani inapanda, ama mlio ama aya ama vifungu vya Biblia, tena inakuwa ina relate na lile swala lako ambalo ulikuwa unajiuliza sana, unakuwa unakosa kupata majibu. Mfano ukijiuliza mimi nitatajirika vipi, kisha majibu yanafunguka pale pale, na hii ni kutokana na roho zinazokuwa zipo karibu yako ambayo tunaita cosmic energy. Cosmic energy ni aina ya charge ambayo inaweza ikamwingia mtu kama Vile nuru ya spirit. Kwa hivyo mtu atapokea na kujua ili kupitia subconscious mind kumwambia purpose yake ni ipi ya kufanya. Vile vile katika aina ya nne tukiangalia kuvutia kuelekea wazo moja, yaani unakuta mtu unakuwa unavutika kuelekea katika wazo moja. Unaweza kujikuta kila unachofanya ama kitu unachokuwa unakifanya, labda unaangalia movies na marafiki, unakuta wazo moja limekuganda, linakuwa linakuvutia ulifanyie kazi. Ukikaa unakuwa unawaza wazo hilo hilo, hata kama uko sehemu unafanya jambo ambalo ni tofauti, unakuta unawaza wazo lile lile, kama vile unakuwa unapata msukumo wa kutaka kwenda kukifanya tu hicho kitu ama kukianza. Basi hii ni cosmic energy inajaribu kukupa taarifa kwamba unachelewa muda wa kuanza hilo jambo. Vile vile tukienda katika aina nyingine ya cosmic energy ambayo inaweza ikamshukia mtu, huwa tunaita hesabu takatifu. Kuna usemi usemao katika hesabu za fizikia kwamba hesabu ni lugha ya ulimwengu. Yaani ulimwengu ukitaka kuongea na wewe basi huwa unatumia hesabu, na wewe mwenyewe ukitaka kuongea na ulimwengu mzima basi piga hesabu, ambapo kuna maumbo ya dunia na ulimwengu ama mwili wa mwanadamu ambayo yana ujumbe mkubwa sana kwako ambao unatakiwa kuyasikiliza. Ikiwa unataka kusikiliza na kufahamu, basi angalia yale maumbile yanayokuwa yanakutokea mara kwa mara. Hesabu takatifu huwatokea pia watu wengi ambao yani unakuta muda mwingine yeye akikaa akiangalia hivi sehemu ya ukuta, hata akiangalia tu maji yamemwagika kwenye ukuta ama yamechafua ule ukuta, tayari ile picha ya ule mchoro wa maji anakuwa ananyumbulisha kama ramani ya kitu ama picha ya mtu ama picha ya kitu kimekaa ama mtu kakaa, hivyo inakuwa. Kwa hivyo ikiwa katika hizo picha kuna umbile linakuja mara kwa mara ama kuna picha ambayo unapenda kuitizama mara kwa mara, hivyo fahamu kabisa kwamba cosmic energy inajaribu kukwambia what your purpose is. Kama utaona namba, umbo ama kitu kinakujia mawazoni pasipo wewe kukitaka, basi kifanyie kazi. Vile vile aina nyingine ya kudetect cosmic energy ni kuongezeka kwa hisia. Yaani mara nyingi cosmic energy pia humtembelea mtu pale anapokuwa na hisia kali na ghafla hisia hizo zinakata, anaanza kuhisi jambo lingine la ghafla lenye kumliwaza na kumpa picha kamili kwenye akili. Mathalan, tutachukulia mfano ambao ni mfano lakini sio mfano wenye nguvu, yani ni mfano dhaifu. Mathalan, utakuta mwanamke analia katika ndoa yake, yani kakaa mwenyewe kazubaa analia, anakuwa anamlilia yule mwanaume, labda anamsaliti na nini, ama anamtesa ama anamuonea ama anampiga. Pale pale wakati wa analia inakuja inamuingia kama roho, yani anapata ile nguvu ya kuanza kujifikiria, hivi mimi ni mjinga ama sina akili, nimemng'ang'ania huyu mtu mmoja wakati wako watu mamilioni ya watu na wako watu wanaonitafuta na nini. Unakuta ile nafsi inamsukuma na inampa picha kabisa kwamba hapa unaweza ukatoka ukaweza move on. Lakini kama vile ilivyo positive cosmic energy, basi vile vile kuna negative cosmic energy ambazo influence zake mara nyingi huwa ni za kishetani. Kwa hivyo isije ikakuingia influence ya kishetani ukasema this is cosmic energy. No, yani kuna cosmic energy ambazo ziko right na ukipokea unaona kabisa kwamba hii ni nuru, lakini kuna cosmic energy ambazo ukipokea unaona kabisa hii ni sio. Mathalan, umekaa pale, tunachukulia mfano huyo mwanamke, umekaa pale unalia, unawaza kwamba mi hapa nahangaika na nini, nateseka na nini, kwa nini nisiondoke nikaanza kufanya maisha yangu mengine ama nikatafuta mtu mwingine. Hiyo inaweza ikawa positive. Tukichukulia mfano wa negative, pale pale umekaa unawaza hivi, huyu mwanaume atakaa ananitesa mpaka lini? Ngoja nikamtie sumu afilie mbali. Hiyo inakuwa ni negative. Tukitoka hapo tunaenda kuangalia aina ya saba ya cosmic energy ambayo inaweza ikamtembelea mtu. Cosmic energy ya saba na ambayo huwa inapendwa na watu wengi ni kujihisi upendo bila sababu. Muda mwingine mtu humwingia upendo usipokuwa na sababu na kuanza kujihisi kupenda mazingira na watu wanaokuwa wanamzunguka. Kama ghafla tu utajiona umependa mtoto ama muonekano wa mtu mzima na kujihisi kutaka kumsaidia, kama mzee hivi unajihisi unatamani yani kumpenda, kisha unakuwa unamuona kabeba kitu ama kabeba mzigo mzito, unakwenda unamshikia, unamuinulia, ama unakuwa una furaha katika roho yako. Mathalan, mfano unapita sehemu unataka kupishana na mtu, wewe unakaa pembeni unampisha yeye anapita, alafu katika roho yako unasikia raha na amani. Mtu akitaka kukufanyia fujo au mtu akikuonyesha fujo, hata kama yeye ndio mwenye makosa, Unajikuta unamwambia samahani, alafu pia unacheka, unamliwaza yani. Na hii huwa inatokea mara moja moja sana kwa watu, na watu wengi huwa wanashindwa kudetect kwamba at this moment I'm receiving the cosmic energy. Kwa hivyo unakuta mtu anakuwa haelewi kile kipengele. Hii ni alama kuwa muda huo unakuwa unapokea cosmic energy, na kama unajua basi utakuta mtu hazubai, anaanza kujitahidi kukaa na anapokea zaidi ile cosmic energy, ama anatengenezea mazingira katika fikra yake ile furaha izidi kuwepo ili kuweza kupokea ile cosmic energy, mpaka pale anaweza akadetect vitu vingi na vizuri na kupata majibu ya swali lolote na mwongozo wa swali lolote ambalo anajiuliza katika ile ile hali aliyopo na katika ule ule muda anaokuwa yupo. Lakini ndio hivyo, shida hii huwa inatokea ghafla na mtu unakuta hajajiandaa, unakuja kushtukia ghafla, siku imepita, siku nyingine unabaki unashangaa, hivi nini kilinipelekea jana kuwa na hali ile? Yani ulikuwa na roho nzuri kupitiliza ambayo hujawahi kuwa nayo siku zingine, lakini imekutokea ghafla na ukawa na furaha isiyo na kifani, alafu ikawa imepita. Mara nyingi hiyo huwa ni cosmic energy inakuwa imekushukia. Kweli kwa maelezo mazuri haya utashindwa hata kutoa like kwenye hii video. Hii ni kama intro na kutambulisha kuhusiana na cosmic energy ambayo niliwaahidi nitawafundisheni. Kwa hivyo huu ni mwanzo. Katika video zinazofuata tutakuja kuangalia cosmic energy unapoipokea wakati unafanya meditation inakuwa iko vipi. Lakini hii video pia ni mwendelezo wa ile video ya jinsi ya kufanya meditation. Ikiwa bado hujaiangalia ile video, basi ni hii hapa unayoiona kwenye screen yako. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Vile vile baki katika channel hii kuweza kujifunza mambo mengi ya kiroho zaidi. Asante.